Kwanza kama kawaida tunaendelea kumshukuru Mungu baada ya mechi iliyopita imepita. Sasa hivi nafikiri tuna mechi na Namungo. Siku zote anasema kwamba mechi Simba na Namungo hakunaga mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tumejiandaa, tunajua ugumu wa Namungo, ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi, lakini tumejiandaa pamoja na ubora wao wote tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Tumejipanga, ukiangalia ligi ilivyokaa sasa hivi kila baada ya siku mbili una mechi, kwa hiyo hata sisi tunakosa muda kidogo wa kuweza kurekebisha sana, lakini hamna jinsi, lazima ucheze mechi. Kwa hiyo tumejipanga twende tukapate matokeo katika mchezo wa kesho. Kesho tutaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Mugalu tutaendelea kumkosa, lakini vile vile tutamkosa mchezaji Sako, tutamkosa mchezaji Tadeo Luanga, lakini vile vile tutamkosa mchezaji ambaye aliumia katika mechi iliyopita Mzamiru Yasini pamoja na Sako. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao tutakaokosa katika mchezo wa kesho, lakini waliobaki wote wako salama na walirudi kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni kweli tatizo hilo tumeliona, tuna magoli machache kama walivyosema katika game zilizopita, na ukiangalia kama walivyotuambia muda ni mdogo sana kuweza kurekebisha tatizo lile, japokuwa hakuna jinsi, lazima ufanye kutokana na muda uliopo. Kwa hiyo kuna marekebisho tumeyafanya. Uzuri ni kwamba tumekuwa tukipata nafasi, lakini tumekuwa tunazipoteza. Kama game iliyopita tulipata nafasi zaidi ya 5 ya 6, tungekuwa tulivu, tungeweza kupata matokeo mazuri. Tunafikiri ni pressure kwa wachezaji wetu ambao iliyoingia. Cha msingi ni kuweza kuituliza na kuweza kutumia nafasi ambazo tunazozipata. Kama walivyosema, tumepitia tupo katika kipindi kidogo cha pressure, na ni kipindi ambacho kwanza niseme kwamba hata katika timu yangu wachezaji ambao wengi wao waliopo katika hatua kama hii ni wengi wameipitia sana. Hata msimu uliopita mwaka jana tulipita katika hatua kama hii na baadaye tulikaa vizuri na tukaweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo nafikiri ni hatua tunayopita na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kutetea ubingwa. Cha msingi ni kwamba tunaendelea kuiondoa hali hii, wachezaji kujenga confidence na tuweze kurudi katika hali yetu sisi. Kwa hiyo na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kupata matokeo katika game zetu hizi.
Asante sana mwalimu. Washabiki wa Simba wanasubiri kusikia salamu kutoka kwako.
Kikubwa kwanza niwapongeze na niwashukuru kwa kweli, pamoja na tunapitia kipindi kigumu, lakini wamekuwa na sisi katika kila hali, wamekuwa wakija uwanjani na wakitusupport, na sisi tunawaambia kwamba tunashughulikia ili tuweze kutoka katika kipindi hichi na kuweza kuwapa furaha ambayo waliokuwa wanaipata katika siku za nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waje watusupport na sisi tutahakikisha tunafanya kile kitu ambacho shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye.
Timu ya Namungo imejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club hapo kesho?
Mechi ya kesho sisi na Simba tumejiandaa vizuri, tumetayarisha mchezo wa kesho kama mechi zingine, na ikiwezekana kesho wachezaji wako tayari kwa kupokea mechi, na tunataka tufanye vizuri kwa hizi mechi mbili zilipopita hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Masi ya timu inakuwa chini tukutana na Simba, mimi naona kama sio hivyo, jua Simba inakuwa na mfumo wao na sisi tunakuwa na mfumo wetu. Banapata hiyo chance wana win game. Lakini kwa ukweli sisi mechi ya kesho tunakia kuicheza bila kurudi nyuma. Tunakia kuicheza, tuko na shida na hizo pointi za kesho. Washabiki wa Namungo tunawapatia moyo waje watuangalie. Hatuwezi kwenda chini ya kiwango kwetu kwa juu. Sisi na sisi tunataka pointi za kama visi Simba inataka hizo pointi. Mwenye atakuwa na uwezo kesho ndio atazibeba.